Ndugu zanguni katika imani, almaslahatu al-amma muqaddamatun ala almaslahati al-khassa, almaslahatu al-amma muqaddamatun ala almaslahati al-khassa. Maslahi mapana makubwa yanayowajumuisha watu wengi, muqaddamatun ala almaslahati alkhassa, ndiyo yanayotangulizwa kuliko maslahi maalumu ya mtu mmoja mmoja. Vikikutana vitu viwili, kuna maslahi ya watu wengi na hapo hapo kuna maslahi ya mimi Shafi peke yangu, nikaambiwa nichague maslahi gani natakiwa kuyafanya, maslahi gani unatakiwa kuyafanya. Katika maslahi yote haya mawili hakuna maslahi moja ambayo kuna madhambi au kuna maasiya. Wanawazuoni wanakwambia almaslahatu al-amma, maslahi ya watu wengi yenye kutangaa watu wengi yenye kufaidisha watu wengi, muqaddamatun ala almaslahati alkhassa, yanatangulizwa zaidi ya maslahi ya mtu maalumu. Na hiki ndicho alichokifanya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Qaddama almaslahati alama, alitanguliza maslahi makubwa ya kuwaacha watu wa Taifi wasiangamizwe na huyu malaika, kuwaacha na kutarajia kuwa kuna maslahi makubwa atakayopatikana zaidi ya maslahi ambayo angeyapata yeye binafsi kuwa amelipiza kisasi kwa watu wa Taifi. Huu ndiyo Uislamu. Muislamu popote unapokuwa, kukiwa kuna maslahi mawili, yote maslahi hayana maasiya, maslahi ya kujumuisha watu wengi mukaddama, haya maslahi yanatakiwa yatangulizwe kuliko maslahi ya wewe peke yako. Usiwe ni sababu ya kuacha ya kuharibika almaslahatu alama, maslahi ya watu wengi, eti kwa sababu unataka almaslahatu alkhassa. Huu sio Uislamu, na hii haukuwa mwenendo wa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Linapokuja jambo lenye maslahi makubwa na wewe una maslahi yako madogo, ukaona maslahi yako madogo huwezi kuyapata kama hili jambo la maslahi makubwa litapita, Uislamu unakwambia achia maslahi yako madogo, ili mradi maslahi makubwa yaweze kupita, ili watu wafaidike. Ndugu yangu katika imani, huu ndiyo Uislamu, na kinyume cha hivyo huo hautokuwa ni Uislamu.